Inakuwaje bro?
Yeah, I'm good.
Kama kaa.
Yeah.
Bwana bro, pengine tu usiku wa leo umetushangaza sana yani kwa sisi kukuona hapa bro. Pengine utupe siri ya huu mchongo usiku wa leo, kwa upande wako umekaaje na kwa nini uko hapa?
Okay, watu hawajui labda Christian Bella ni mtu wangu wa karibu sana. Yani moja ya marafiki zangu wa karibu sana. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe nimemfanyia surprise kwa sababu nimetaka nije nimsupport, niingie kama mshabiki, kwa sababu mimi ukiachana na kujuana pia mimi napenda anachokifanya. Kwa hiyo nimekuja, nitalipa entrance kama kawaida, nitaingia, nitakaa, nitaangalia show.
Kwa hiyo yeye hajui kama wewe uko hapa.
Ajui.
Okay.
Yani, okay, ameniona wakati naingia, yani yeye mwenyewe amekuwa so surprised. Yeah.
So umeamua kusupport kile ambacho anakifanya.
Yeah, nimekuwa kama mshabiki na mimi ni msupport. Yeah.
Ah, okay. Pengine labda wewe ni moja kati ya wasanii ambao wako katika usiku wa leo. Support katika mziki unakuwaje katika swala la mwanamziki na mwanamziki kama wewe? Hilo kwa upande wako limekaaje?
Support ni kama hivi, the way ambavyo nakuja si show yake sihitaji complimentary kwamba nakuja nalipa kiingilio, hiyo ni moja ya support pia, kwa sababu na mimi ninavyokuja nakuja na watu pia, nitakuja na watu labda 10, 15 hata ingia nao pia, hiyo ni moja ya support ambayo ni pesa pia, umeshanipata. Kwa hiyo inategemea kusapotiana kwa ni kuko kwa upana sana. Mwingine anaweza akawa anamsupport kwa njia nyingine ambayo ukiachana na hii. Yeah, kwa hiyo mimi naona hicho ndio kitu kikubwa, kushirikiana, kuonyesha support kwenye kila msanii anapo release ngoma, wasanii wengine nao kuonyesha mwamko wa kuikubali ile nyimbo, inaamsha hisia za watu wengine ambao walikuwa wanaichukulia poa waione sio poa.
Labda kwa watu wengine wanamziki wakubwa ambao wanashindwa kusupport wanamziki wenzao katika vitu kama hivi, pengine changamoto huwaga zinakuwa wapi katika mziki? Tufahamu hilo lakini.
Changamoto always ndo kama hivyo. Kwanza nachoona ni kwamba wengi wao hatujui kwamba siri ya mafanikio kwenye hii sanaa ni kuwa na umoja kwanza. Kwa kila mtu anaamini atapasua mwenyewe. So ndio maana kunakuwa kuna shida ya kumove. Kwa wanaobahatika kumove wanakuwa ni wachache, alafu pia hata power yao katika nchi inakuwa ni kubwa, lakini nje still bado ni ndogo, kwa sababu wanatumia nguvu zao wenyewe, alafu ndani ya nchi yao pia still wanakuwa wako secure, yani wanajivunia wao ni Watanzania, lakini hawajivunii kuwa wao wana watu wanawapenda ukiachana na mafans. Yani katika wale wale wasanii kwamba wasema kwamba wasanii wa Tanzania wananipenda mimi ukiachana na mafans wangu. Kwa huku Bongo msanii anapendwa na fans wake, apendwi na msanii mwenzie.
Okay, tunapopata nafasi ya kuzungumza na ninyi, pengine wacha tuyafikishe yale ambayo tunasikia. Mabest ni mwanamuziki ambaye anafanya poa na ana mashabiki wengi zaidi. Lakini katika wale ambao wanakutazama pia, kwa upande wa pili wanakutazama kwa sala la utofauti kidogo bro. Pengine tufahamu siri ya hilo chozi ya tattoo, yani hiyo tattoo hiyo ambayo umeweka kama chozi. Siri yake hasa hiyo inakuwaje?
Okay. Hii ni unajua symbol fulani, kila mtu anaweza akachora kitu kwa kumaanisha anavyochora. Mimi hii nimemaanisha watu niliowapoteza. Niliowapoteza ambao ni watu wangu wa karibu, as in a family, wale ambao wamepotea kwamba kila ukikaa kwenye akili yako utawamiss. So kwa ni kama ishara ya kwamba nililia nikalia kwa sababu ya ndugu fulani na fulani ambao waliopotea kwenye maisha.
Lakini vipi pia kwenye swala la muziki, kuna kitu ambacho unahisi umekipoteza bro?
No, maana ya kupoteza ni kama mimi siko tena kwenye hii tasnia sasa, ndo nimepoteza. Still I'm here. Kwa hiyo na nafasi ambayo hata kile anachohisi kimepotea nikakirudisha kwenye himaya. Hakuna kinachopotea duniani kama bado unaishi duniani.
So tusubiri nini kwa sasa hivi kutoka kwako?